Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-kiram shurafa. Ndugu zangu watukufu, baada ya kumshukuru Allah na kuziomba ziada za kheri zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, muda si mrefu tutaangalia matukio yaliyofanyika katika siku ya Idi, ikiwemo ni miongoni mwa matukio hayo baraza la Idi, baraza ambalo liliwakusanya viongozi mbalimbali, viongozi wa dini, dini tofauti tofauti, viongozi wa siasa, ikiwemo mbunge wetu Geoffrey Mwambe, mbunge wetu wa Masasi, na kutuahidi kuwa Masasi sasa hivi tupo katika mstari mzuri, kwa maana maendeleo muda si mrefu yatapatikana na Masasi itakuja Masasi mpya. Waislamu na wasio kwa Waislamu pia watarajie tunatengenezewa mambo mbalimbali. Na baada ya mazungumzo hayo tulikutana na baadhi ya watu waliohudhuria pale, miongoni mwa wapiga dufu, pia mashekhe ikiwemo Shekhe Mnunga. Walizungumza pia mwishoni, baada ya kuisha hutuba ya kiongozi wetu, wakaeleza hisia zao na furaha zao baada ya kiongozi kuongea. Inshallah tukawasikilize na pia uwe makini sana katika kusikiliza inshallah.
Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwahakikishie tupo kwenye mstari mzuri sasa hivi Masasi. Mimi ndoto yangu ni kwamba tuijenge Masasi ambayo ina hadhi ya kuwa manispaa, kwa sababu wilaya ya Masasi imeanzishwa mwaka 1928. Wilaya ya Masasi 1928 ni miaka mingi, wilaya nyingi zimetukuta sisi. Hatutaki kubaki vile vile au tukafanana na wilaya zingine ambazo ni mpya za juzi tu. Kwa hiyo tumetengeneza mpango kuboresha miundombinu. Meneja wa TARURA bahati nzuri Ustadhi Makinda yupo humu na yupo hapa, tunasali naye sasa hivi, anajua kuna juhudi kubwa sana tumefanya tuweze kupata fedha kwa ajili ya kujenga, na sehemu nyingine mmeona tumejaribu kuchonga na kuanza kutengeneza miundombinu ya kukinga maji yasiharibu barabara, ili baadaye tukipata pesa basi tuweke tu lami juu. Lazima tujenge barabara za lami za kutosha kwenye mji wetu, kwa sababu tunastahili kuwa na hadhi hiyo. Lakini nilimleta huku kamishna mkuu wa nishati kutoka wizarani. Sisi tunataka tuweke taa za barabarani kwenye mitaa ili watu wafanye shughuli zao usiku na mchana, mji upendeze. Kwa alikuja amekaa siku mbili hapa, akazunguka na katibu wangu wa mbunge pamoja na meneja wa TANESCO, tumetengeneza hiyo program. Lakini pia tumeamua ni lazima vijiji vyote tuunganishe na umeme kufikia mwaka 2023. Mimi nataka miaka hii miwili tu masuala ya umeme na maji tumalize. So sisi Masasi sio tena tuko mjini, sio kuhangaikia mambo hayo. Sisi tuhangaikie masuala ya kipato, kuongeza kipato cha watu. Kwa hiyo kwa mwaka ujao tutaunganisha vijiji 17, tutabakiza vijiji vichache sana ambao tutamalizia kwenye mwaka unaofuatia, ili 2023 tuwe tumeshamaliza kabisa masuala ya kuunganisha. Tubakie tu kusambaza ndani ya vitongoji umeme ili kila mtu aweze kupata. Hivyo hivyo kwa upande wa maji, kwa kutumia vyanzo viwili tulivyokuwa navyo, Manawasa na Ruwasa. Sasa hivi watu wa Mchaka na Furahi wanakunywa maji sasa. Watu wana Mikunda A na Mikunda B wanakunywa maji sasa. Watu wa Chipole wanakunywa maji sasa. Lakini tunataka tufikishe Mlundelunde kwenda mpaka Mpota iende Makanyama upande wa Lulindi kule. Hali kadhalika kufungua madaraja ambayo kwenye maeneo ambayo tunapakana na wilaya za wenzetu. Na juzi nilikuwa na mratibu wa TARURA mkoa wetu, alikuja na injinia wetu wa wilaya nyumbani kwangu, tumekaa tumepanga mpango na kuhakikisha kwamba yale madaraja muhimu ambayo yanaunganisha kati ya halmashauri yetu na halmashauri zingine tunayajenga. Kwa hiyo tumeona pale Mkangara kwenda upande wa Nandete kule na Nyumbu kwenye kata Matawale, lakini pia kata Marika pale Machome na mipakani kwenda Mtalikachau, Leo nilikuwa na mazungumzo na diwani wa Matawale, kuna kwa upande wa Machenje pia pale kuna kidaraja tunahitaji tukiweke pale, na Nanjota kutoka Mikunda kuelekea Nanjota pana mto pale. Na bahati nzuri tulikuwa pia na meneja wa TARURA kwa upande wa Masasi, halmashauri ya wilaya Masasi, kwa lazima tuweke pia madaraja, tuhakikishe kwamba miundombinu yote inaimarika kwenye eneo letu ili tujipange kuwa mji. Na hapo sasa kuna hoja yetu ile ya siku nyingi ya Masasi kuwa mkoa, kwamba ni lazima tukishajipanga namna hiyo hakutakuwa na sababu ya sisi tuombe mkoa na kukataliwa. Lakini pia tukishakaa kimanispaa, tafsiri yake tutakuwa na sababu kubwa ya sisi kuwa ndo makao makuu ya huo mkoa, ili tuache mabishano yaliyokuwepo kati yetu sisi na Nachingwea. Sababu kwa wazee mtakumbuka Nachingwea ilitokeza baadaye kwamba kama ni hivyo basi makao makuu ya Nachingwea. Ikatokea ubishani mkubwa, serikali ikasema basi acheni kwanza. Lakini tunahakikisha kwamba huduma za kiafya zinaimarika kwenye eneo letu, na tunashirikiana vizuri sana na mganga mkuu wa pale Bwana Salum Mgembe. Nafikiri na yeye alialikwa hapa, ni mpya, anajua kwamba Mkomaindo kauli hazikuwa nzuri, huduma zilikuwa mbovu, ambulance watu wanalipishwa wakati ambulance inatakiwa ni bure kabisa, kwa sababu fedha yake mafuta ipo. Lakini pia akina mama wanatumika, wanaambiwa wapeleke pale gloves na kitu gani taulo za kwenda kujifungulia, wakati ni jukumu la hospitali. Lakini tumeboresha maeneo mengine ya hospitali na tunajaribu kupambania huko tuifanyie ukarabati mkubwa, lakini mpango wa muda mrefu ni kwamba tujenge hospitali mpya, kwa sababu hospitali ile walijenga wamisionari wa kanisa la Anglican tarehe 6 Januari mwaka 1950 ndio wameizindua pale. Kwa hiyo ni hospitali ambayo majengo yake yamechoka, kwa lazima tupate huduma za kisasa. Niwaombe sana ndugu zangu Waislamu, lakini ndugu zangu wana Masasi, tutumie nafasi hii, lakini tutumie mfungo huu kuendeleza mema yote ambayo tumekuwa tukiyafanya kipindi cha mfungo, ili Mwenyezi Mungu aweze kutupatia neema wakati wote, ituimarishe kwenye mashirikiano. Mungu atusimamie kwenye kutuunganisha sisi kama wanandugu wa Masasi. Mungu atusaidie umoja huo utuletee maendeleo haya ambayo tumesema na mengine mengi ambayo sijapata nafasi ya kusema, kwa sababu najua kuna swala ambayo inatakiwa swali baada ya hapo. Lakini nikushukuru sana pia Baba Paroko Baba Mtapa kwa mwitikio wako wa kuja kushiriki kwenye baraza kuu hili la BAKWATA leo kusherehekea Eid el-Fitri na kuhakikisha kwamba umoja huu tunauendeleza, na ninaamini kwenye shughuli zako pia za upande wa Kanisa Katoliki utakuwa unawalika pia upande wa ndugu zetu wa Kiislamu pia waweze kushiriki kuimarisha ule umoja wetu. Niwaombe tuendelee kusimamia masuala ya kuwapeleka watoto wetu shule ili waje kutusaidia baadaye, lakini kikubwa zaidi niwaombe mtuombee viongozi wa serikali, muombee rais wetu, rais wa kwanza mwanamke katika historia ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye tuna bahati wana Masasi aliyekuja kuninadi mimi hapa uwanja wa Sabasaba pale baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli kupata changamoto za ratiba, alikuwa ni Samia Suluhu Hassan ndo alikuja, nakumbuka na anaikumbuka sana ile siku, yeye anaikumbuka sana na anawapenda sana wana Masasi. Hata juzi kwenye baraza alikuwa ananitania, wewe Makonde wa Masasi, wewe Makonde wa Masasi, wewe Makua wa Masasi, wewe ni nani? Kwa hiyo anakumbuka Masasi. Tunaomba tumuombee sana. Kazi ile ni ngumu. Kuna watu walifikiri kwamba labda kifo cha Magufuli basi wangetumia nafasi hiyo kuitingisha nchi kidogo, lakini Mwenyezi Mungu alitusimamia. Kulikuwa na uchonganishi mwingi sana ambao wanamchonganisha yeye na hayati Magufuli, na hata kujaribu kuonyesha kwamba baadhi ya wateule wa nafasi mbalimbali zikiwemo za uwaziri basi ilikuwa ni wa Magufuli, kwa yeye awaache ateue wengine.
Alisimamia yale ambayo Watanzania walikuwa wanataka. Na bahati nzuri yeye alikuwa makamu wa rais. Kwa hiyo kama ni uteuzi wote yeye alishiriki, mipango yote ya kuendesha nchi hii yeye alishiriki. Naomba sana sana tumuombee, tuombee na viongozi wengine wa kitaifa, lakini pia tuombee viongozi wetu pia wa kimkoa, lakini na wilaya yetu ya Masasi, na mniombee mimi mwenyewe mtoto wenu, na niwaombe sana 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 ndugu zangu Waislamu, tuiombee nchi yetu kwa ujumla. Mimi napenda kukushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa BAKWATA wilaya yetu ya Masasi, lakini pia ndugu zangu Waislamu wote mkiongozwa na mzee wetu hapa Sheikh Idrisa, kwa nafasi hii niliyopata kushiriki na nyie. Niwaahidi tu kwamba tutaendelea kushirikiana kwenye maendeleo ya mji wetu, maendeleo ya eneo letu, kiuchumi, kibiashara, lakini pia kihuduma. Lakini zaidi sana kama nilivyosema, tunao mradi mkubwa sisi kama BAKWATA wa ukamilishaji wa ujenzi wa msikiti huu. Niwaombe sana tuzidi kuombeana tupate nguvu ya kuweza kuhakikisha kwamba msikiti huu tunaukamilisha. Mimi niahidi kwamba nitakuwa tayari kushirikiana na kamati ya ujenzi ili kubaini mahitaji, na tutakuwa sasa nitafute nguvu mbalimbali ya kwangu mimi, lakini pia na marafiki kuweza kuleta msaada kuweza kukamilisha, nikishirikiana na waumini wengine Waislamu wa hapa Masasi, tuhakikishe kwamba msikiti huu unaisha kwa wakati. Mimi napenda sana kuwashukuru, niwatakie kila la heri sana, mfikishe salamu hizi nyumbani, niwatakie Waislamu wote na wana Masasi Idi Mubarak. Wassalamu alaikum. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji, tuko na miongoni mwa watu ambao walihudhuria katika baraza la Idi katika msikiti Masjid Huda Masasi, na hapa tuko na viongozi mbalimbali, watajitambulisha alafu watajieleza wako na nafasi gani, alafu baada ya hapo watatueleza shughuli imeendaje na pia wamejisikiaje baada ya kufanyika shughuli, kwa sababu hii shughuli ilihudhuriwa na viongozi kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo na mbunge wetu wa wilaya ya Masasi. Naam, Sheikh, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi mtazamaji anataka kutambua unaitwa nani na pia una nafasi gani katika wilaya yetu ya Masasi katika ushehe.
Mimi naitwa Rahisi Mnunga.
Ndio.
Nafasi yangu katika baraza la Waislamu BAKWATA, mimi nina nafasi ya mjumbe wa mkoa.
Naam, alhamdulillah sherehe mmeiendesha vizuri, na pia nini ambacho kimekuvutia katika hii sherehe yetu, yani kwa maana kitu gani ambacho kimeongezeka kwako katika kutambua umuhimu wa hizi sherehe?
Kwa leo nashukuru sana kwa sababu tumeandaa hii sherehe kiwilaya.
Ndio.
Bahati nzuri tukamwomba waziri wa uwekezaji, bahati nzuri alihudhuria katika hadhara yetu hii tulioifanya hapa Mkuti.
Ndio. Yeah. Ndio.
Nashukuru sana baada ya kufika yeye na waumini wengi walioswali misikiti mbalimbali walifika.
Ndio.
Kilichofanyika ni kwamba kumefanyika hafla nzuri sana walioipenda watu wote katika wale ambao waliokahudhuria katika hadhara yetu, mashehe mbalimbali wa kata, mashehe wa wilaya, mashehe wa, yani kulikuja tu watu wengi na wenye viti vyao kabisa.
Ndio. Naam. Naam. Naam, basi alhamdulillah. Na pia kwa kuwa tumehudhuriwa na kiongozi mkubwa, ni ahadi gani, kwa sababu kutokana na mazingira ya msikiti wetu bado hujakamilika, ni bado mchanga, ahadi gani ambaye ametoa kwamba labda atamaliza yeye msikiti au atatoa kiasi chochote? Amezungumza kuhusu hilo?
Hilo amezungumza kwa sababu amesema nitachangia, kwa sababu wenzangu wamekwisha changia, na ukichangia sio kwamba wewe unachochangia kina makosa, kwa sababu ni chombo cha jamii kama vile huo msikiti.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Amefurahi nao sana kwa jengo hili kwamba ni kwa ajili ya watu wachache wanaotoa kila siku kiasi cha shilingi 100,000 au la zaidi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo na yeye anakwenda kujipanga, atakuja kutoa alichonacho inshallah Mwenyezi Mungu alichomjalia.
Naam. Naam, alhamdulillah, naona Sheikh ametoa maelezo mazuri, lakini pia amefuatana na Sheikh mwenzake, pia atajitambulisha jina lake na atajitambulisha nafasi yake katika taasisi ya BAKWATA. Naam mzee, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa kwa jina Sheikh Hashim Anafi Athmani, Mimi katika baraza la BAKWATA wilaya, mimi ni katika baraza la mashehe, wale saba ni pamoja na mimi.
Naam, inshallah. Umejisikiaje ama mashehe kuandaa sherehe na wakakualika, umejisikia furaha kiasi gani?
Alhamdulillah, ni kwamba sisi kwa kuwa ndio waandaaji hasa wa shughuli hii tumefarijika kuona kwamba wale tuliowaita, tuliowataarifu, tuliowakusudia tumewapata na wamehudhuria na wamekuja, tumefanya shughuli hii kwa bukheri na afya, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Na pia shukurani kubwa ni kwa yule waziri wa uwekezaji ndugu Mwambe ambaye alihudhuria katika hafla hii, na yeye akiwa ndio mgeni rasmi ameongea vizuri sana na ameahidi kwamba atashirikiana nasi na atafanya ahla kila linalowezekana ili kuhakikisha msikiti unafanikisha na mambo ya dini ya Kiislamu yanakwenda kama yalivyokusudiwa au yalivyo kawaida. Mashaallah.
Basi inshallah nisikupotezeni muda sana, nashukuru sana na tunaomba mwakani inshallah Mwenyezi Mungu akikujalieni uwezo mtufanye kama, kwa sababu mimi pia binafsi nimefurahi sana na viongozi mbalimbali na watu mbalimbali, kiufupi kwamba amefurahi. Tunakuombeni Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri. Wa afu minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر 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 الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, tuko Masjidi Huda. Kulikuwa na baraza la Idi, kwa hiyo tuko na wabunge, mawaziri mbalimbali wamekuja hapa kwa ajili ya kutuwakilisha inshallah. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tutayasikia kutoka kwa waziri wetu, mbunge wetu wa Masasi inshallah.
الله أكبر الله أكبر